Jamaa, sijui kama unajua leo, imagine kuna mtu atazika mama yake leo asubuhi. Jana kuna mtu ameanza life imprisonment jana. Manze kuna mtu mahali saa hii nyumba yake ilichomeka yote, hajui hata atalala wapi. Nakwambia saa hii kuna familia pia iko mahali saa hii hawajui watakula nini. Kuna jamaa leo asubuhi ataenda kazini, aambiwa na mdosi wake kazi imeisha. Yaani kuna mahali saa hii mtu alilala na lakini ataamka apate ako paralyzed mwili yote, hawezi jisaidia. Kuna mtu jana alitoka akienda kazini na hakurudi. Kuna ajali itafanyika mahali na iharibu maisha ya mtu kabisa na hata haitembea tena. Kuna mtoto mahali amefukuzwa shule, anafaa alipe school fees na hajalipa. Kuna saa hii mtu mahali analipa loan ya harusi baada ya kudivorce. Kuna msichana mahali saa hii mimba yake imetoka na alikuwa ameitegemea kwa muda mrefu. Kuna saa hii msichana ako mahali saa hii ameenda Gulf, amefanya kazi, lakini pesa yake kule nyumbani imelishwa, imekulwa yote. Anarudi from square one, hakuna mahali kwa kuanzia. Kuna mtu saa hii mahali amenunua shamba akakoniwa, akapata hiyo shamba imeuziwa watu more than two. Na kuna mtu saa hii mahali pia amelala akijua leo asubuhi ako na kesi kotini na hayuko sure kama atawin. Kuna saa hii mtu mahali alifungua biashara yake ikaanza kufanya vizuri, lakini kuamkia leo asubuhi ataenda apate imebomolewa, imeibiwa na hakuna mahali ataanzia na hajui ni nani atadai. Yaani kwa hii life kuna mahali saa hii mtu mali yake iko auction kwa sababu ya loan yenye alichukua na hiyo loan yenyewe haikumsaidia. Yaani vitu zinafanyika, kuna mtu saa hii mahali ataamka apate haoni tena, amekuwa blind kabisa. Na pia kuna mtu saa hii mahali mtoto wake saa hii alikuwa anacheza akapata fracture ya mguu, lakini hana hiyo uwezo ya kwenda hospitali atibu mtoto wake. So anaona mtoto wake akiumia. Yaani najaribu kusema nini? Unajua, yaani sisi wote tunaishi kwa neema. Na hii neema haimaanishi ni lazima nione kesho yake. Yaani ni Mungu tu amefanya ufanye nini uone kesho yake. So in anything you do, just heshimu watu. Just heshimu watu, ujue kesho yako, ujue what will happen for the today from tomorrow. Just tenda watu, kutana na watu, salamia mtu, good morning, salamu alaikum, habari ya asubuhi. Hivyo. Just collect people around you, dominate everyone around you. Na hapo utaishi maisha poa. At least leave that legacy yenye mtu atakumbuka akisema, okay, haya yalimpata, but this person was with this, alikuwa anatusaidia hivi, alikuwa hivi kwa society, na ndio aliimpact such society like this. That's all. That's all we want to know. Na hivyo ndio unafaa uishi. Have a good day.